Mambo vipi? Karibu kwenye Celeb Profile, na leo tunakwenda kusimama na moja kati ya malkia wa filamu kutoka Afrika Mashariki pamoja na dunia nzima kwa ujumla, ambaye aling'aa kwenye filamu ya 12 Years a Slave na ile filamu ya mwaka huu 2016 Queen of Katwe ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Msanii huyo alizaliwa Machi mosi mwaka 1983, nazungumzia Lupita Nyong'o, katika mji wa Mexico nchini Mexico. Kwa sasa anaishi katika jiji la New York City huko Marekani, lakini asili yake ni Kenya na ni binti wa kabila la Luo kutoka Kenya. Baba yake Peter Anyang' Nyong'o na mama yake Dorothy. Alisoma chuo cha Hampshire na baadaye shule ya Yale iliyofundisha sanaa na maonyesho. Kwa sasa kazi yake kubwa ni uigizaji, uongozaji wa filamu pamoja na video za muziki, lakini pia yuko katika masuala ya urembo. Lupita anajulikana zaidi kama Mexico mwenye asili ya Kenya. Ni mtoto wa pili katika familia ya watoto sita. Baba yake ni waziri wa zamani wa huduma ya afya kutoka Kenya, na wakati Lupita alipozaliwa, Peter alikuwa Mexico akiwa mhariri wa sayansi ya siasa katika chuo cha El Quico de Mexico, na familia yake ilikuwa ikiishi huko miaka mitatu. Lupita Nyong'o alirejea tena Kenya na wazazi wake akiwa na umri wa mwaka moja. Baba yake aliteuliwa kuwa profesa wa chuo katika chuo kikuu cha Nairobi, Kenya. Alisoma katika shule mbalimbali za Kenya, na akiwa na umri wa miaka 16 wazazi wake walirejea tena Mexico kwa miezi 7 ili kuweza kujifunza Kihispania. Mwaka 2013 baba yake alichaguliwa tena kuwa seneta huko Kisumu, Kenya. Kwa sasa makazi yake Lupita ni Brooklyn, Marekani. Ana uwezo mkubwa wa kuzungumza lugha ya Kijaluo, Kiingereza, Kiswahili pamoja na Kihispania. Lupita amemtaja msanii nyota wa maonyesho ya mavazi duniani Alek kutoka Sudani ya Kusini kuwa ndiye aliyemvutia kutokana na mafanikio yake ya kufanya ajitose katika fani hiyo ya urembo. Anasema, wakati nilipokuwa namuona Alek ni kama niliona kivuli changu ambacho sitoweza kukikataa, alisema Lupita wakati anahojiwa kwenye jarida moja maarufu huko Marekani la Vogue, ambalo tayari amekwisha pia kwenye jarida hilo kwa mwaka huu 2016. Wasanii wengine waliokuwa wakimvutia Lupita Nyong'o na kuweza kucheza katika filamu ni Whoopi, Oprah Winfrey. Walicheza filamu kama The Color of Pop ambazo zilifanya vizuri zaidi kwa miaka kadhaa iliyopita. Mwaka 2008 alicheza tamthilia ya Sugar iliyokuwa ikitayarishwa na kituo cha televisheni cha MTV Base Africa na kushirikiana na UNICEF. Tamthilia hiyo ilikuwa ikizungumzia ugonjwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mwaka 2009 aliandika na kutayarisha na kuongoza katika kipindi maalum cha television kilichokuwa kikizungumzia adha walizopata watu wenye ulemavu wa ngozi. Lupita pia aliongoza video za wimbo wa Little Things You Do ya msanii wa Who iliyomshirikisha Bobi Wine, na video hiyo ilishinda tuzo ya MTV mwaka 2009. Lupita ni moja kati ya watu ambao wanatoka Afrika Mashariki na ni mtu wa kwanza mweusi kushinda tuzo ya Oscar kutoka barani Afrika. Lupita alishinda tuzo hiyo, ilikuwa ina ushindani mkali kutokana na umahiri ulioonyeshwa katika hali ya kucheza. Alicheza filamu hiyo kama mfanyakazi mwenye shamba la katani ambaye alibakwa mara kadhaa na mmiliki wake. Alizungumza baada ya kupotea tuzo hiyo. Lupita anasema tukio hilo hataweza kulisahau katika historia ya maisha yake na katika historia ya filamu duniani kote kwa ujumla. Lupita amekuwa kivutio kikubwa na waigizaji chipukizi kutoka Afrika Mashariki na barani Afrika, na ni mmoja kati ya watu ambao wamesaini deal kwenye mikataba mbalimbali ikiwemo mikataba ya urembo pamoja na filamu. Na hizi ni baadhi ya filamu ambazo amekwishawahi kufanya Lupita Nyong'o kutoka Kenya ambazo zilifanya vizuri sokoni. Ni ile filamu ya mwaka 2008 East River, 2013 12 Years a Slave, 2014 Non-Stop, 2015 Star Wars The Force Awakens ambazo ziliongozwa na JJ Abrams, 2016 The Jungle Book ambayo iliongozwa na Johnny, na bila kusahau ile filamu ya Queens of Katwe ambayo imetoka mwaka 2016 ambayo imeongozwa na mwigizaji Mira Nair, Star Wars Exposure ya 2007 ambayo imeongozwa na Rian Johnson. Na leo tumekwenda kumtazama kwa kifupi zaidi malkia wa filamu kutoka Afrika ambaye anawakilisha East Africa pamoja na dunia nzima kwa ujumla, Lupita Nyong'o.